Tumeona umetuma SMS hapo ukisema uko na siri.
Nilikuwa na siri nataka kutoboa, lakini mtasamea kwa leo, sitatoboa siri kwa sababu naogopa.
Okay. Unaogopa tena.
Hiyo siri inaniogopesha Mbusi na Lion kutoboa hiyo.
Kwa
Mtu aogopangi si unatoboa siri upate mawaidha ndio ujue kama utakaa nayo ama utaitoboa.
Najua hii sauti yangu inajulikana na watu wengi, sasa hata nikitoboa hapa watu wakinisikia itakuwa mbaya, Mbusi na Lion.
Kwani ni siri gani?
Hii tu nimeandika hapa kwa SMS.
ni uhalifu.
Hapana, ni hiyo tu nilikuwa nimetenda makosa makubwa.
Hii hadi Mungu hawezi kusamehe sababu ulirape kuku, ng'ombe, kondoo, paka na ukalala na mama wa kambo.
Ndio hiyo.
Na mbona unaogopa kutoboa juu unawasikia kuku? Kuku kwanza nimesikia kuku hapo ikipiga kelele. Unafanyia nini kuku?
Hapana, niko tu karibu na kuku, lakini si ati nilikuwa na shughuli.
Ndio maana una rape kuku,
Juu nasikia kuku vile tumeshika simu tu kuku ikapiga, si ikapiga mayowe ama.
Kuku tu ndio imekuwa ya kwanza kusikika hapo Radio Jambo.
Kwa hivyo uko na hii tabia ya kushika kuku.
Hiyo tabia niliwachana nayo, lakini bado inanisumbua kwa roho, sijui ni nini ilikuwa inanifanya.
Ni nini ilikuwa inakutuma kushika kuku na kondoo na paka?
Hiyo ni kama kurogwa.
unaekelea wachawi tena
Najua huku kwetu wachawi ni wengi, sasa nilikuwa nahofia labda ndio wamefanya hiyo mambo, wananifanya nikoroge akili niende kutafuta hizo vitu. Juu nasikia nikitaka mwanamke, hata niko na bibi, lakini namuacha kwa nyumba naenda zizini kutafuta ng'ombe.
Yaani wewe uko na appetite ya ng'ombe kushinda bibi yako.
na kuku, mbuzi.
Ndio sasa nimesema hii ni kama hii ni kurogwa.
Na nani alikwambia?
Labda nikiomba Mungu anisamee itakuwa vizuri, lakini mimi mwenyewe nashindwa kwa nini nilikuwa nafanya hivyo. Saa hizi na regret kwa nini.
Na hii tendo la kushiriki ngono na wanyama umeifanya miaka ngapi?
Nilifanya kwa mwaka mmoja, mwaka mzima, hata bibi namwacha tu kwa nyumba, mi natoka naenda zizini, nikipata ng'ombe amelala na inama na maliza shughuli natoka.
Wacha nikuulize, wewe uko na miaka ngapi?
Mi niko na 32.
Na hii tabia uliifanya ukiwa na miaka ngapi?
Nilifanya sasa nimemaliza miaka kama 3.
Ai, na hii kuku ni kama bado.
Hiyo kuku iko salama?
Ai,
Hii ni jogoo tu, huyu ni jogoo, huyu ni jogoo, si kike.
Mtu wangu, kwani unaweza fanya mboga ikuwe mwanamke tena?
ai,
Sasa ndio nauliza watu wa Radio Jambo, juu mmefanya nitoboe hii siri. Sasa watu wa Radio Jambo wakinipea mawaidha, huenda ilikuwa ni nini ilikuwa inafanya.
Sasa unataka kusema kwa miaka 3 iliyoisha ulikuwa unashiriki hii matendo?
Hata mpaka mbuzi, hiyo mambo ni mbaya, wachana nayo. Hata paka nasikia tu ni kama nikisikia tu nataka kufanya tendo, mi nashika paka namalizana nayo, mi natoka hapo.
Rasta.
Rasta nakupata.
We si mrasta. Juu sasa hii mambo unafanya pia ni kiudasta sana.
Hey.
Sasa acha nikuulize hii siri. Bibi yako anajua?
Nani?
Bibi yako.
Hiyo ilikuwa ni siri yangu, hakuna mtu yote alikuwa anajua hiyo siri, ni mimi tu peke yangu na Mungu.
Na hizi vitu, hizi paka, kuku, kondoo wenye ulikuwa unafanya hii maneno, walikuwa sawa ama mlikuwa mnawauza baadaye ama ulikuwa unafanya nao nini?
Sasa unajua nikifanya, nilikuwa wakati ule nilikuwa nyumbani. Sasa nikishatoka nyumbani nikaenda kazi mahali, sasa hata sijui kama waliuza.
Na sasa nikuulize, kwa hivyo si ati ni wanyama wako ulikuwa unashiriki ngono nao?
Hapana, hata kuna mahali nilikuwa nafanya kazi ya boma.
Eh.
Nilikuwa naenda zizini hapo, mdosi akienda kulala, mi naingia zizini, tunamalizana na ng'ombe, mi narudi kwa keja nalala.
Mwaka moja mzima kuanzia Januari mpaka Disemba ukifanya hiyo tabia.
Mwaka mzima nikifanya hiyo tabia, nashindwa ni kwa nini.
Sasa unataka itobokee bibi yako ama familia yenu?
Sasa ndio nataka watu wa Radio Jambo wakiniambia nitoboe kwa familia itakuwa sawa.
Na hii tabia ni kama ya kurudi ama ilienda kabisa?
Nilienda kanisani nikaambia Mungu anisamee. Sasa sijui kama alishanisamee ama bado amenishikilia.